Mchezo mpaka dakika 90 zinakamilika kabla ya dakika za nyongeza.
Kwa kweli yani tulikata tamaa wengi. Kwa upande wangu mimi pale tulikuwa tunacheza ila tukahisi kabisa hata nguvu za kucheza zimeisha.
Ndio.
Yaani mpaka tunahamasishana, jamani tucheze tucheze, tusikate tamaa. Mpira ni dakika 90. Kweli leo nimeamini mpira dakika 90.
Nini ambacho kimefanya mpaka mmeshindwa kupata magoli kwenye kipindi cha kwanza, mnakuja kupata goli kwenye kipindi cha mwisho kabisa?
Kiukweli tunamsifu na mpinzani alikuwa vizuri, walikuwa wanazuia vizuri golikipa amecheza vizuri sana. Yaani kiukweli hatuwezi tukalalamika, tumeona mpinzani wetu alikuwa vizuri sana leo.
Nadhani labda ni wachezaji gani au ni safu gani kwenye upande wa Simba ambao haikutekeleza majukumu yake kadri inavyopasa mpaka mnakuja kupata goli dakika ya mwishoni kabisa?
Kiukweli wote wamejituma. Kama ulivyoona golikipa ndo man of the match leo nahisi. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona kabisa aliyekuwa anazuia juhudi zao ni golikipa. Kwa hiyo golikipa anastahili kwa kweli, amecheza vizuri na kweli amepewa tuzo yake. Lakini sio kwamba walikuwa hawajakamilisha jukumu lao, hapana. Wamecheza vizuri lakini golikipa alikuwa tu kwenye ubora wake leo, amecheza vizuri kabisa. Yaani namsifia, mimi ni Simba lakini ule kaka namsifia, amecheza vizuri sana.
Okay, kwa upande wako, kwa upande wa wachezaji wako, nadhani labda nani amekukosha leo kwa namna moja au nyingine?
Kiufupi mimi mshabiki wa Mpanzu. Yaani ni namshabikia Mpanzu kabla hata hajaja Simba, kipindi yuko huko kwenye majaribio tulikuwa tunaomba Mungu aje. Umeona, lakini mwisho wa siku Simba kila siku wachezaji wana improve kila siku. Ni Mtale tu kidogo mimi naona bado Mtale anahitaji maombi naye pia. Kwa kweli kwa Mtale naye pia anahitaji maombi.
Leo umekuwa ni mchezo wa kwanza wa Mpanzu, uonaje mchezo wake wa kwanza akiwa nyumbani?
Mchezo wa kwanza nyumbani, wa pili kwenye ligi, lakini mi tu niseme kwamba tuna mchezaji kwa Mpanzu pale Simba wamelamba dume. Kwa sababu mchezaji anaweza asikupe goli, asikupe assist, lakini ukaona asikupe goli, asikupe assist, lakini ukaona uwezo wake anaenda, yani kuna muda anarudi kama beki anazuia Mpanzu na unakuta yani kuna muda kabisa unaona kabisa huyu mchezaji kuna kitu anacho tofauti na wengine. Kwa Mpanzu Simba imelamba dume.
Okay. Kwa kuelekea, yani tupo kwenye dirisha dogo kwa sasa hivi, unadhani labda ni upande gani tunataka kuongeza baadhi ya wachezaji na ni wachezaji gani unadhani Simba inatakiwa kuwaacha?
Hiyo ni kazi ya mwalimu, kwa sababu mwalimu ndo anaona sehemu gani inampa shida, sehemu gani inatakiwa ifanyiwe marekebisho. Kwa mimi kama shabiki nataka nimsikilize tu mwalimu anachokifanya.
Hauna ushauri wako binafsi?
Sina ushauri wangu binafsi kwa sababu mimi sio mwalimu.
Sawa, tukiachana na hilo, kesho mtani wako anaingia uwanjani, atakuwa na Dodoma Jiji. Unatarajia kuona nini kwa mpinzani wako kwa siku ya kesho? Maana tuliona Dodoma Jiji alikusumbua kwa namna moja au nyingine, ukaja kupata goli yani tena limoja la kusuasua.
Anacheza Dodoma Jiji na nani? Na Yanga kesho. Kiufupi mimi adui huwa namuombea njaa. Siwezi nikasema eti sijui nini nini. Yaani sipindishi maneno, adui namuombea njaa kwa sababu kuanguka kwao ndo kufanikiwa kwetu.
Swali langu la mwisho nalotaka kukuuliza, kitu gani ulitarajia ukiona kwenye mechi ya leo lakini ukifanikiwa kuiona?
Almost mimi nimeona kile nilichotaka kukiona. Karibu
Ambacho hukutarajia kukiona lakini umekiona?
sikutarajia kwamba tutapata goli kwa tabu sana. Yaani hicho ndo sikutarajia. Nilitegemea tutapata hata goli 4, 3, lakini tumepata hilo moja, tunashukuru Mungu.
Okay.
Jamani, goli la penati ni goli halali na yanaruhusiwa kwenye sheria ya mpira wa miguu, yanaruhusiwa penati. Kuna watu juzi wamefunga goli la mkono na limekubaliwa. Kwa hiyo ukisema habari za penati hapo mimi ndo nashangaa, wakati magoli ya mkono kwenye ligi hii ruksa. Umeona? Kwa hiyo goli la penati sisi tuna enjoy. Kwa sababu kuna watu wameenjoy goli la mkono. Umeona? Yani wanaleta yani kivipi, yani kwa sababu gani walete maneno kwenye goli la penati wakati goli la mkono wanalisifia ni goli bora? Sasa unashindwaje kumpa sifa mwenye amepigana mguu? Umsifie mwenye amepigana mkono? Kwa kama magoli ya mkono yanaruhusiwa, acheni tu enjoy penati zetu. Si tuna enjoy kama walivyo enjoy goli la mkono. Umeona?
Fresh.
Haya, asante.